Watu wameimba njia nzima, wamecheka, wamecheza, wamekumbatiana. Uongo jamani? Tumenyimwa furaha kwa miaka 7, tumekuwa na masononeko na mateso kwa miaka 7. Mikutano ya siasa ni haki, mikutano ya siasa ni demokrasia. Kwenye demokrasia ndiko tunakopata viongozi wetu. Kwenye demokrasia tunawapata wenye viti wa mitaa watokanao na uchaguzi ulio huru na haki. Kwenye mikutano ya siasa tunawapata madiwani, tunawapata wabunge, tunampata rais. Unawazuia vipi Watanzania kwa miaka 7? Wao wenzetu, watani zetu hawa mboga mboga mrangi ya kijani hawana uwezo wa mikutano ya hadhara, mpaka wabebe watu kwa mafusho. Uongo? Wivu wa nini? Mnaona mikutano ya Chadema mnakasirika. Watu wana furaha, furaha ambayo tumeiacha kwa wananchi kwa maelfu ni kubwa, na Mbeya leo tutaondoka kwa furaha. Huko tulikotoka, huji kwenye mkutano wa hadhara bila kuona lori la washawasha limesimama kule. Tumezungumza na rais kwenye vikao vya maridhiano, tukasema namna hii ya kupora uhuru wa wananchi lazima ikome, na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wakiwemo askari wasimamie mikutano hii kwa amani. Na washukuru askari wetu wametupokea vizuri. Biashara ya mabomu ya machozi tumesahau. Ule ulikuwa ni msimu wa bonde la uvuli wa mauti. Askari wetu sasa, mkipewa amri za kihuni, tumieni busara zenu na akili, sio mnatekeleza kila ujinga mnaoambiwa. Na sisi tukimaliza tutaondoka kwa amani, si ndio jamani? Tunataka askari wetu mfanye kazi za msingi za kulinda haki, amani na mali za Watanzania wetu. Msitumwe mkafanya ukatili mkaligeuza taifa hili Kosovo. Kwa hiyo ninachosema ndugu zangu, sisi kama chama cha siasa tunaheshimika Tanzania na mamilioni ya Watanzania kwa sababu tunasimamia haki. CCM wananiuliza mara kwa mara, Mbowe, hawa watu mnawapaga nini? Nawaambia hatuwapi chochote, tunawapa maneno ya kweli na ya matumaini. Wajibu wetu wa kisiasa, mimi na timu yangu yote, kuanzia taifa mpaka mtaani, ni lazima tuwe chama kinachoishi kuwapa Watanzania matumaini. Lazima Watanzania waone tofauti ya chama chetu, chama cha watu, chama kisichotumia nguvu, kinachotumia hoja za msingi. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndio msingi wa chama chetu, ndio unaojenga sera yetu ya msingi, kwamba chochote tutakachokifanya ndani ya Chadema lazima kihakikishe uhuru wa watu, kihakikishe haki za watu, kihakikishe demokrasia ya kuwapata viongozi wa watu, na mwisho kihakikishe kwamba maendeleo ya watu yanapatikana, na ndio msingi mkuu wa kuwepo kwetu. Ndugu yangu Bashe anasimamia kilimo nchi nzima, kilimo ambacho ndio uti wa mgongo wa uchumi wa nchi yetu na wananchi wetu, anaisimamia mtu mmoja. Kilimo cha mpunga yeye, kilimo cha mahindi yeye, kilimo cha korosho yeye, kilimo cha kahawa yeye, katani yeye, migomba yeye, tumbaku yeye, ndizi yeye, mboga mboga yeye, maua yeye, chai.
Ndio sababu nimekuja Mbeya, nimetoka Sumbawanga, nakuta eti wanaleta mbolea ya kupandia mimea wakati msimu unaishia. Tunasema katika sera ya majimbo, Watanzania kwenye maeneo yao, sisi Chadema tumesema tutaachana na utilitili wa mikoa na utitiri wa mawilaya, tutaanzisha majimbo au Kiingereza tunaita province 8 upande wa bara. Zanzibar nao wanaweza kaamua kwao. Kuna kitu Chadema tunaita kanda za chama. Tunasema kanda inayoitwa Nyasa au Nyanda za Juu Kusini, mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Njombe na Iringa zinakuwa ni kanda moja. Kiongozi mkuu wa kanda hii atakuwa gavana ambaye anachaguliwa na wananchi na sio anateuliwa na rais, anachaguliwa na ninyi wote, anakuwa kiongozi wa serikali wa kanda ya Nyasa. Wenzetu wa Kenya wanafanya hivyo. Au sera ya pili kuu ya chama chetu ambayo inatofautisha Chadema na chama kingine chochote cha siasa katika nchi hii. Tunaamini katika Chadema kwamba tatizo kubwa la umaskini wetu, tatizo kubwa la kuchelewa maendeleo yetu, tatizo kubwa la ujinga wetu linasababishwa na mfumo wetu wa utawala. Maandiko matakatifu yanasema, ndugu zangu, watu wetu wanaangamia kwa kukosa nini? Watu wetu wanaangamia kwa kukosa nini? Sasa nawapa maarifa ya namna ya kuliondoa taifa letu kwenye umasikini tuliokuwa nao. Unajua ndugu zangu, wananchi wa Mbeya, watu wengi hawajui. Sisi na viongozi wengine hapa tumekuwa bungeni kwa muda mrefu. Huko tulikotoka, nchi yetu ilikuwa na mfumo wa kijamaa wakati wa Mwalimu. Hawa sasa hawajui kama ni wajamaa, hawajielewi, hawa wapo wapo tu. Wakati wa ujamaa, mojawapo ya sifa kuu ya ujamaa, mipango yote ya maendeleo ya nchi inasimamiwa na serikali kuu. Madaraka yote ya wananchi yanashikwa na serikali kuu. Ndio sababu nchi leo kila mpango wa maendeleo unafanywa na kusimamiwa na serikali kuu. Hata halmashauri zetu za wilaya au manispaa ama jiji, miradi yao mingi ya maendeleo ni lazima wakaombe kibali Dodoma na wakaombe fedha hazina. Unakuta nchi inatawaliwa kutokea Dodoma, wananchi kwa mamilioni huku mikoani, huku wilayani, hawana kauli, hawana sauti. Chadema tunasema huu mfumo wa kijamaa wa kuweka mayai yote kwenye kapu moja na analosimamia rais lazima tubadilishe, tugatue madaraka, tuanzishe mfumo wa utawala wa serikali za majimbo. Nitaeleza kama chama ambacho kinatafuta ridhaa ya Watanzania kwenda kuiongoza serikali. Tunasema kabla hatujaiongoza serikali ni lazima tudai misingi ya umuhimu sana ambayo inajengwa kwenye kauli ya uhuru, haki, demokrasia na maendeleo ya watu. Kabla tujazungumza elimu, kabla tujazungumza kilimo, kabla Biashara. Ni lazima kwanza taifa hili litambue na liheshimu haki za watu, uhuru wa watu, litambue na liheshimu maendeleo ya watu. Baada ya hapo ndipo tuzungumze sera nyingine. Mnaweza kuona kwa miaka 7 kiongozi wa nchi anatumia vibaya madaraka yake, anawanyima haki yenu ya kusikiliza sera za msingi kuhusu maisha yenu. Wapendwa ndugu zangu wa Mbeya, siasa ni maisha. Tunakwenda Tunduma, wananchi wameandamana. Sumbawanga, wananchi wameandamana. Leo wameandamana. Mbeya tumeandamana kwenye mvua. Asanteni kwa kuonyesha ujasiri, kwa sababu tumetoka katika miaka 7 ya bonde la uvuli wa mauti. Na washukuru sana Mbeya, mmekilinda chama chenu. Nimesema kote nilikopita na narudia Mbeya, mikutano ya siasa ni uhuru wenu. Kama ni taifa huru, wewe ni rais wa nchi, unaweza vipi kuwa na ujasiri wa kuwazuia watu milioni 63 uhuru wao wa kukutana?